Na mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi kama ilivyo desturi, wakati kama huu inapowadia, mie na wewe pamoja na walimu hapa tunaingia katika Dawati la Lugha, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu na kujua masuala mengi zaidi ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali katika taifa na vilevile barani Afrika, lakini kivipi katika lugha ya Kiswahili? Manake wengi wanavyosema kila siku kila kuchao Kiswahili kinakuwa. Na hapa basi tunahakikisha kwamba unapata kuelimishwa na kufanywa uwe bora zaidi. Kwa wanafunzi wa kidato cha 4 darasa la 8, vile vile najua ni wakati ambapo wengi wanajitayarisha tu katika harakati za kufanya vyema katika mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha 4 na vile vile darasa la 8. Tukija katika masuala ya Kiswahili, hapa walimu wamebobea na kutopea katika masuala haya ya Kiswahili, na basi wamejiweka sawa kabisa kuhakikisha kwamba mtazamaji, kinyume na anavyosema mwelekezi wetu Hiran Mugaisi kwamba unapata alama ya A hapa, utakuwa basi unapata alama ya A. Mengi zaidi yamefanyika wiki nzima, na vile vile muda ukitupa nafasi pengine baadaye tutakuwa tukiangazia hayo, lakini walimu wapo hapa katika harakati tu za kukufunza. Kuna mwalimu mpotevu, yeye na mshahara wakipatana basi anasahau wengine ama wenzake, lakini wakati ambapo anatengana na mshahara basi atakuwa karibu zaidi na wenzake. Hujambo mwalimu?
Si jambo jili, japo hiyo kauli.
Sijasema mtu, mwalimu, sijazungumza kuhusu mtu yote yule. Ndiposa akasema mbwa akifanya nini ufanya nini mwalimu? Mbwa naam, naam,
Yule mbwa mwizi yule ukimshtua kwa fimbo, hata kama hujamshtua, basi kilio chake.
anatoweka.
Naam.
Sijamtusi mtu mbwa, na mwalimu amesema kuna mbwa katikati yetu. Mwalimu wawili
Katikati yetu huenda ni humu ndani ama labda ni pale nje.
katika
Kifasihi.
Naam.
hata hivyo hali gani mwalimu, shughuli zako, matayarisho vile vile ya mitihani ya kitaifa?
Tupo ange kabisa kama shule ya upili ya wavulana ya Bungoma na tumejiandaa vilivyo katika kukabiliana na mtihani wa Kachase ambao unatarajiwa mwakani. Naam.
Hao ni kwa wanafunzi ama hayo ni kwa wanafunzi?
Hao ni kwa wanafunzi pamoja na walimu, kwa kuwa sie ndio tuwaandaa wale wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi nasi tuwafanya kazi kama kitu kimoja. Naam.
Inakubalika.
Naam.
Hata hivyo kupotea ulikopotea, wengi walikuwa wanauliza ulipotelea wapi? Mishahara, lazima tuseme ukweli, ukapotea siku mbili tatu, shughuli zilikuwa zipi?
Juma la juzi lile, juma kabla ya juma lililopita, kulikuwa na warsha fulani ambayo tulikuwa tunaihudhuria ya shirika la Msalaba Mwekundu, jinsi ambavyo tunaweza tukawashirikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa kuweza kuwajumuisha na wanafunzi wengine ili kuweza kuwafiki ruwaza ya elimu kwa wote kwa wanafunzi kuanzia chekechea hadi chuo kikuu na kadhalika.
Mshahara ulikuwa umeingia. Naam.
Alafu Jumamosi iliyopita nilikuwa na shughuli za mavuno kule kwetu kule kijijini. Kulikuwa na baadhi ya masalio ya mavuno ambayo hayakuwa hayajavunwa. Kwa hivyo
Jamani,
ilinibidi niombe udhuru.
hakosi sababu. Naam.
Kwa hivyo lazima uvune.
Sababu zenye mashiko, si sababu za kubahatisha.
Kwa hivyo ni kuvuna mahindi, ndizi, ama ulikuwa unavuna nini? Maanake vile vile
Sasa leo hii ametuambia kuhusu mahindi. Sijui kama wiki kesho au muda mwingine atuambia mihogo au nini.
utavuna nini?
Hatujui yani.
Hajasema kuhusu mahindi mwalimu, amezungumza kuhusu kuvuna. Na unajua tena yeye ni baba zero, huenda alikuwa ameenda kutafuta baba one ama mama one. Yote haya yanakubalika. Mwalimu, upande wako matayarisho vipi katika shule?
Naam, wangu nadhani shwari. Tunang'ang'ana, tunajaribu kudadavua kindakindaki, kuwatayarisha wanafunzi. Unajua tena mtihani ni mwezi huu, mwezi wa 10 huu.
Naam.
Kwa hiyo tangia tarehe 20 na ngapi? 9. Naam, kwa hivyo hapo hapo tu tunang'ang'ana kila kuchao ili kwamba kuwatayarisha wanafunzi wao, yani wafahamu kwamba huu mtihani ni wao. Naam.
Kweli kabisa, mtihani ni wako mtazamaji, na wanavyosema walimu hapa, kila mmoja wetu lazima kwa wakati mmoja aliufanya mtihani huo, na baada ya kuufanya basi walimu wako hapa na vile vile mie nipo hapa, mwelekezi wetu yuko upande ule mwingine katika harakati za kukuhakikishia kwamba hata wewe unaweza fanya mtihani wako ukawa bora zaidi na ukaweza kuafiki malengo yako jinsi ambavyo wewe mwenyewe umetarajia. Kipindi hiki kipo katika makundi matatu ama vipengee vitatu mtazamaji, na kama ilivyo desturi, kipengee cha kwanza tutakuwa tukiangazia leo masuala ya sajili, na kuna sajili tofauti tofauti. Hapo Tunazungumza kuhusu isimu jamii, somo ambalo wengi zaidi wanasema kwamba liliwapa nafasi ya kuchanganya lugha. Unaweza zungumza lugha yote. Nakumbuka wakati ambapo isimu jamii ilianzishwa tukiwa katika shule ya upili, wengi walisema kwamba sasa vipi buda, na ilikuwa inakubalika. Una du na ilikuwa bado inakubalika. Ni aje maze, ilikuwa bado inakubalika. Hayo yote tisa, lakini leo tutakuwa tukiangazia sajili mbalimbali na walimu wako hapa basi kuweza kukusaidia wewe mwanafunzi wa isimu jamii ambao unajitayarisha kukalia mtihani huo wa kidato cha nne. Pengine nikianza na mwalimu Wabwire, tuanze na sajili. Mwanafunzi pengine anajiuliza, je, kabla tujaingia katika sajili mbalimbali, je, sajili ni nini?
Kuntu kabisa. Mwanzo tunapozungumzia sajili tunamaanisha kwamba sajili ni matumizi ya lugha kimuktadha. Sajili ni matumizi ya lugha kimuktadha. Na muktadha, mwanafunzi au mtazamaji anaweza kujiuliza muktadha ni kitu gani? Muktadha ni mazingira au hali ambayo kwamba lugha hiyo inazungumziwa. Kwa hiyo kuna miktadha mbalimbali, mazingira mbalimbali pamoja na hali mbalimbali ambazo huathiri matumizi ya lugha. Basi hizo hali pamoja na mazingira ndio muktadha. Ndio maanake tunakamilisha kwa kusema kwamba sajili ni matumizi ya lugha kimuktadha.
Naam.
Naam.
Mwalimu Fred,
Hapo hapo Waswahili wakasema kwamba eti urembo wa mnazi basi ni urefu na ni urefu wake.
nikuchangie.
Na kuparara kwa mamba ndio urembo wake.
Naam.
Ndio urembo wake. Kwa hivyo vivyo hivyo alivyosema mwanzo, ndaanza kwa kauli yako ulivyosema mwanzoni kwamba wapo wanafunzi wengi, wapo wengi hawapendi Kiswahili, lakini tukija katika masala ya
Naam.
Isimu jamii.
isimu jamii, basi watakwambia ndio uhondo wa Kiswahili, basi eti upo hapo hapo kwenye isimu jamii.
Naam. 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 Mm.
Lakini tukija kwa sarufi, mambo mengine kidogo wachanganya wanafunzi.
Mm.
Alivyosema mwalimu kwamba sajili kwa kweli ni kule kuzungumza lugha kwa mjibu au kulingana na mazingira fulani.
Mm.
Na siku zote sajili hii huibuka sana sana wakati tuseme kwamba marika, watu wenye rika moja, mimi na wewe tukutana, nadhani yale mazungumzo hayatakuwa yale ambayo mimi nikimkuta afisa mkuu labda wa elimu katika ofisi yake yatakuwa.
Naam.
Kwa hivyo huwa yanatofautiana hivyo hivyo.
Naam.
Na tunaposema kifungu hiki ni natumai kwamba hutahiniwa katika shule za upili, na ni vizuri pia wanafunzi waweze kujua kwamba je, kuna sifa gani sajili fulani na sajili, mfano sajili ya mahakamani inatofautiana vipi na sajili ya lugha ya mtaani ama sheng na kadhalika. Naam.
Tunapozungumza kuhusu sajili, nakumbuka wakati mmoja mwanafunzi akiandika insha na vipi buda madhe alisema na kadhalika. Wakati ambapo aliulizwa na mwalimu inakuwaje, akasema mie sio kosa langu, mwalimu fulani alituandikia, alituambia kwamba tunaweza kubaliwa kuyatumia masuala hayo.
Wajua dhima ya sajili ni moja.
Naam.
Dhima ya sajili au matumizi ya ama umuhimu wa kujifunza sajili ni kuweza kuelewa jinsi watu tofauti tofauti wanavyotumia lugha katika mazingira tofauti tofauti, na iwapo kuna kosa basi tutumie hayo mazingira pamoja na hali tofauti tofauti kujua viini vinavyosababisha hayo makosa.
Mazingira fulani. Naam, kurahisisha lugha. Kweli.
Kwa hivyo unaposema buda katika labda sajili ya vijana, tunaposema kitu kama hicho, tunajiuliza ni kwa nini wanafunzi watumie neno buda badala ya neno kama vile baba.
Naam, naam. Baba.
Kwa hivyo tunajaribu kuangazia vyanzo vya makosa mbalimbali ambayo yanatokea katika matumizi ya lugha, na iwapo pia kuna uzingatifu ama kufuata kanuni mwafaka ambazo zinahitajika katika matumizi hayo ya lugha, basi tunazihimiza. Lakini dhima ya sajili hailengi kuwapotosha wanafunzi kutozingatia ule sarufi ya lugha ama lugha ambayo ni sahihi. Naam.
Naam, Mwalimu Fred, na kuna wanafunzi ambao watauliza mbona sajili, kuna umuhimu gani katika kutumia sajili?
Na mojawapo ya umuhimu wa sajili mwanzo ni kule kurahisisha mawasiliano.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia mfano unapoangalia sajili ya, natumia sajili ya nini? Ya simu mfano. Kwa hivyo sajili ya simu ina manufaa yake. Utapata kwamba lugha ambayo inatumika pale kwa kweli ni lugha ambayo itarahisisha yale mawasiliano baina ya wale watu wawili, mimi na wewe. Kwa hivyo dhima nyingine ni kwamba inatumika nilivyoeleza mwanzoni kwamba kule kupunguza muda.
Naam.
Haswa natumia mwalimu atangazia sajili ya simu, utapata kwamba baadhi ya maneno yanayotumika pale ni yani yanafahamiana tu na wale watu wawili peke yake. Yanaweza tuseme kwamba kuficha siri fulani. Sana sana pale lugha ya mtaani ama ya vijana, Mimi na wewe tukutana, ile lugha tunazungumza, natumai yule mzee, mabikizee, mababa ama mtu mzima, ni nadra sana anaweza kuelewa.
Ule ni msimu, inaitwa misimu ile katika mawasiliano.
Naam.
Naam.
Na kuna matumizi hayo pengine tutakuwa tukiangazia baadaye, maanake kuna swali ambalo vile lilikuwa likiibuka ibuka. Na pengine mwalimu Wabwire, tuingie moja kwa moja katika sajili, na pengine tukianza na sajili ya kituo cha polisi.
Sajili ya kituo cha polisi.
Naam.
Kituo cha polisi ni pahali ambapo washukiwa au watuhumiwa pamoja na wale watuhumu ama wale wanaotuhumu ama wanaoshuku wale wanapeleka malalamishi yao au mashtaka yao ili yaweze kushughulikiwa na idara husika za maafisa wa polisi kwa nia ya kudumisha au kuimarisha usalama katika nchi.
Wengi wakaita kwamba kituo cha kurekebishia tabia.
Naam, wanasema utumishi kwa wote.
Kwa wote, naam.
Naam. Kwa hivyo ni vizuri kuangazia sajili hii kwa kuwa ni muhimu, na moja kwa moja tutatazama katika sifa za sajili ya kituo cha polisi, na sifa mojawapo ni kwamba inatumia lugha ya ukali.
Naam.
Lugha ya ukali. Haswa wale ambao ni wakali hapa ni maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi ukali wao una dhima yake, si eti kwamba wanafanya hivyo kwa kutaka kwao, lakini huenda pia kuna wale ambao wanaofanya kwa kutaka, lakini dhima kuu ni kuweza kuleta hali fulani ili iwapo kuna mshukiwa fulani awe katika nafasi nzuri ya kuweza kusema ukweli unaohitajika.
Naam.
Kweli?
Na huenda pia yule mtuhumiwa ama mshukiwa ni yule ambaye kwa namna fulani amejihami kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo ule ukali pamoja na yale matumizi ya lugha yanajaribu kumkitoa kijasho chembamba ili kwa namna fulani pawe na utulivu, pasiwe na uharibifu zaidi.
Bamba, naam.
Naam. Alafu sifa ya pili tunaposema kwa mfano lugha ya kudadisi. Kudadisi ni kufanya utafiti ama kujaribu kufuatilia habari fulani kindani ili kuweza kujua ukweli wa mambo wa jinsi mambo yenyewe yalivyo. Sasa kuna tabia za kikachero ama ule ukachero katika hali ya kujaribu kuuliza maswali, unatoka wapi, kwenu ni jina lako nani, ulipofika hapa kosa hilo lilitokea ukiwa wapi, na maswala kama hayo.
Kweli.
Tarehe fulani ulikuwa vipi?
Naam, naam mwalimu.
Naam, hapo hapo vile vile nikirejelea pale kwenye sekta ya maswali, na ni lugha ambayo ama mojawapo ya sifa ulivyosema kwamba ni kuna kule kuuliza maswali.
Naam.
Maswali mengine ni balagha, mengine yanahitaji majibu.
Majibu, naam, naam.
Utapata mfano ulivyosema kwamba oh, wewe kijana unaitwa nani? Hebu kosa hili mbona ukamfanyia mwenzako hivi na mbona amekuleta hapa? Je, kuna mtafaruku upi kati yako na naam, kweli.
Naam, naam. Naam, alafu ukiangalia sifa nyingine pia tunaweza tukasema kwamba mojawapo ya sifa za sajili hii ni kuchanganya ndimi.
Ndimi.
Kuchanganya ndimi hapa pana uwezekano kwamba yule mtuhumiwa au mtuhumu hana ule umilisi wa lugha fulani.
Naam.
Sasa wanajaribu kuchanganya ili angalau umuhimu ni mawasiliano hapa. Mawasiliano ndiyo jambo kuu ambalo linazingatiwa katika sajili hii. Na katika kuchanganya ndimi utagundua kwa mfano wanauliza maswali kama vile, kijana, umeandikisha statement, Uko na evidence,
Naam.
Kuna evidence.
ili kuweza kuonyesha kwamba je, una ushahidi Hiyo simu yako, tuseme labda unaripoti kwamba simu yako imeibiwa.
Ushahidi, naam.
Unasema hiyo simu yako ilipoibiwa ilikuwa na password ama ilikuwa na SIM card ama PIN.
Pin
Sasa wakijaribu kuzungumzia kuhusu password, ukimzungumzia labda yule ambaye ni mtuhumiwa ama mtuhumu, mwambie hii simu yako ina nywila.
ama kitabula.
Nywila kwa maana ya password.
Naam.
Atafikiri labda nywila.
Ni nywele.
Naam, kitu kama hicho. Sasa kwa hivyo ili ule kurahisisha yale mawasiliano jinsi mwalimu Fred
Naam.
Naam.
alipotutajia hapo mbeleni. Alafu pia haizingatii sarufi.
Naam.
Sarufi. Utapata we kijana natoka wapi? Tuseme unaulizwa na polisi.
Afisa polisi.
Wewe kijana natoka wapi? Wewe kijana natoka wapi? Yaani hakuna kule kuzingatia ule urasmi wa lugha ambayo inazungumziwa mahali pale.
Lugha. Naam.
Naam, alafu pia tunaweza tukasema kwamba kuna hali ya unyenyekevu Haswa kwa yule ambayo ni mtuhumiwa ama mshukiwa, kwa sababu wakati ambapo labda yule askari anatumia lugha ya ukali, na iwapo huyu mshukiwa anahitaji kupata haki, inabidi anyenyekee, kwa kuwa askari ana nguvu, ni eneo lake la mamlaka.
Mshukiwa au mshukiwa. Ah, kweli.
Wazungu husema my area of jurisdiction, jinsi wanavyotaja.
Naam.
Sasa katika hiyo hali lazima pia unyenyekee, kwa sababu hiyo ni ofisi mpya ambayo si ya kwako. Kwa hivyo unyenyekevu ni sharti. Naam.
Naam.
Unapofika pale pale lazima ujishushe chini bwana. Hata kama afande unajua nini, sio hivyo wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo ni lugha ya upole.
Naam. Alafu vile vile kuna
Kumbusha rafiki
Mwalimu
naam.
Naam.
anazungumza ni umepitia pale mara nyingi zaidi.
Ama rafiki yangu jina lake limebanwa. Naam.
Alafu kuna lugha ya misimu, jinsi tulivyotaja hapo mwanzoni.
Mhm.
Lugha ya msimu, msimu ni aina fulani ya lugha ama misemo fulani ambayo imetengwa tu kwa baadhi ya vikundi fulani vya watu ambayo haijulikani na watu
Aha.
Mhm.
wengi.
Naam.
Na misimu hii huwa haizingatii lugha ambayo ni sanifu. Na vile vile misimu hii haidumu, huweza kujitokeza halafu hapo baadaye ikapotea.
Inakufa wakati mwingine. Nikumbushe vile vile kulikuwepo na nyimbo kama vile eti tokelezea, tokelezea japo ikazima sana, banjuka, banjuka tu.
Tokeleza banjuka.
Aha.
Hasa tuseme kwa mfano unaweza ukaulizwa na polisi, ulipoibiwa simu ulikuwa umekwenda wapi?
Mhm.
Unapata yule ambaye anajieleza anasema nilikuwa nimekwenda kubanjuka wapi?
Base.
Naam, Bez.
Basement.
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 Nilikuwa na kubanjuka basement.
Sasa kuna hali ya msimu fulani ambao huenda usizingatie sarufi na kwa baadaye unaweza ukapotea. Ama alafu ulijipataje hapa, uliletwaje? Akasema labda karao alini Alafu sasa
Alinisanya.
Karao kumaanisha labda polisi ama askari, afande
unapata yule askari anamwambia kijana, kwa sababu uliiba hiyo nangos utalala ndani.
Ndani.
Sasa kule kulala ndani pia ni kama kuwekwa korokoroni, si ndio?
Mm.
korokoroni kweli.
Kulala ndani. Sasa inakuwa ni msimu wa aina yake. Na pamoja na sifa nyingine tu nyingi za sajili ya kituo cha polisi. Naam.
Amenikumbusha swala moja wakati mmoja, ulifikaje hapa? Ah, nilitumia vya Musa.
Na maisha kukanyaga mguu ama kwenda masia, kutumia miguu tu.
Nikaweka mguu. Naam.
Alafu pia kuna ile gari, umenikumbusha kitu kimoja, kuna ile gari linaitwa Karandinga, kuna gari fulani
Karandinga.
Mm.
linaitwa aina ya Mitsubishi.
Mm.
Sasa akauliza, wewe ulifikaje hapa bana?
You know.
Badala ya kusema nilitembea kwa miguu, akasema nilitumia Futsubishi, kwa maana ya futi na maswala kama hayo. Naam, sasa mwanafunzi pia itabidi azame zaidi ili aweze kupata sifa nyingine nyingi
Kwa hivyo
Naam, naam.
zinazorejelea sajili ya kituo cha polisi.
kuanzia leo mimi mtu akiniuliza mimi niko na Futsubishi.
Naam.
Na Mwalimu Fred, pengine una
Aha. Naam. Mimi nafurahikia misamiati naitumia kweli. Naam.
mengine ya kumalizia pengine sajili hizo?
Nadhani itakuwa ni jambo la busara iwapo tutasonga mbele, twende katika sajili katika muktadha wa siasa.
Naam. Naam.
Siasa, japokuwa kuna msemo unaotaja kwamba siasa si hasa, lakini ulimwengu ama nchi huendeshwa kwa siasa, na siasa hufungamanishwa na masuala ya kiuchumi pamoja na ya kijamii
Siasa, naam.
Aha.
katika kuafiki ruwaza ya maendeleo endelevu.
Na usisahau kwamba yupo mmoja naye alinukuu kwamba siasa eti ndio mchezo mchafu. Sijui kama ni mchafu ama ndio hivyo hivyo.
Mhm. Pengine ni mchafu kwa yule ambaye wakati mmoja anaathirika, lakini sio mchafu kwa yule ambaye yupo ndani.
Hapo sasa.
Mhm.
Kwa hivyo moja kwa moja tukizamia katika sifa mbalimbali zinazorejelea sifa sajili katika muktadha wa siasa, moja kwa moja tutazungumzia kuhusu hoja ya kwanza ambayo ni propaganda.
Mhm.
Propaganda ni uvumi. Kwa mfano labda tuseme katika hali ya kuchafuliana majina, jinsi wanavyotaja kwamba siasa ni mchezo mchafu, tunaweza tukaeleza propaganda. Kwa mfano tukasema kwamba heti kiongozi fulani atakapochukua uongozi ataliuza taifa hili, kila mtu apewe kipande chake chake, apewe pesa zake, ajitafutie kwingine.
Pa kuishi
Sasa hizo propaganda huenda zikawa za kweli ama si za kweli, na iwapo ni za kweli pia zinaweza zikaongezwa chumvi ama zikatiwa udamisi ili zionekane kwamba zinaegemea upande fulani.
kweli. Ukweli.
Kwa hivyo wanatumia Propaganda.
Propaganda.
Naam.
Naam. Na vile vile labda kuongezea tu hapo hapo ni kwamba ni lugha ya kwa upande fulani ni lugha ya ushawishi.
Naam.
Unaona yule mwanasiasa ama mgombeaji fulani wa kitu fulani, kama ni gavana ama ni seneta, anasimama jukwaani na kuahidi wananchi wale kwamba oh, mkinipa kura mimi nitawapa nini, nitawapa.
Naam.
Wengine wakasema kwamba nitawafungulia mabomba ya maziwa. Ah, kweli jamani.
Naam. Ukiangalia pia vile vile katika uzi huo vile mwalimu alivyotaja kwamba ni lugha ya ucheshi mwingi, ucheshi mwingi.
Mm.
Inanikumbusha wakati fulani kwamba kuna mwanasiasa fulani ambao sitaki kumtaja, alisema kwamba yeye yuko ndani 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 ndani, na alipotaja ile swala lilileta ucheshi mwingi pamoja na gunzo nyingi na
Naam. Mbona unaogopa kwa? Naam.
Mhm.
uigizaji mwingi ambao ulitokana na hiyo kauli yake.
Mhm. Vile vile wakanikumbusha kauli ya mwingine akasema sijui ndo
Yaliyondwele sipite,
Sipite.
yaliyondwele sipiti.
yaliyondwele sipite. Naam.
Unaweza dhani labda eti walikusudia, lakini hakukusudia, alisema tu, lakini baadaye unajua ikawa na ucheshi fulani.
Naam.
Umesema ndio sipite, mwingine akasema I'm a daughter of four beautiful sons.
And yes. Naam. Ama akasema nina wasichana watano na wote ni wa kike.
Ah,
Naam. Na wote ni wa kike.
Alafu akanukuu shule ya wasichana akasema kwamba samani shule ya wavulana kwamba hey, this school has a beautiful daughters.
Beda
Alafu ndio hivyo hivyo ndio masuala ya siasa.
Naam. Haya, vile vile katika sifa hiyo tunaweza kuangalia pia kuna matumizi ya mbinu za tawasifu.
mazungumzia zaidi.
Tawasifu ni historia ambayo inaelezea hulka, tabia, mafanikio pamoja na tajriba ya mtu, kwa ambayo tawasifu hiyo ni mtu ambaye mtu mwenyewe ndio hujielezea hali zake mwenyewe, historia yake kihulka, kitajriba na pia vile vile katika mafanikio yake ya hapa na pale.
Jielezea.
Sasa kwa mfano, iwapo tuseme mwanasiasa anataka kuwania tuseme kiti cha ugavana, anasema wajua, kwa wakati fulani mie niliwahi kuwa waziri wa fedha ama waziri wa ugatuzi, ama kwa wakati fulani nikawahi kujenga bomba la maji hapa na pale, ama mimi ndiye nilikuwa mmojawapo waasisi wa taasisi fulani ya elimu. Sasa katika ile hali ya kujieleza ili kuweza kuuza manifesto yake, tunapata sura ya mbinu ya matumizi ya mbinu ya tawasifu katika kujiuza miongoni mwa wananchi watukufu. Alafu pia kuna hali ya nukunukuu, kunukuu. Kwa mfano labda kwa kuzingatia demokrasia wazi, unaweza pata mwanasiasa anasema kwamba kwa mujibu wa aliyekuwa wakati mmoja rais wa taifa la Amerika kwa jina la Abraham Lincoln, alisema kwamba demokrasia ni ya watu, kwa watu na watu, ama Kiingereza wanapotaja kwamba democracy is for the people, by the people, with people. Kwa maana yeye amemnukuu yule kiongozi wa jadi yule.
Rais, naam.
Alafu chuku pia hutiwa pale unaposema kwa mfano kwamba inanikumbusha wakati fulani mwaka wa 2002 kabla ya ujio wa serikali ya NAK, kulikuwa na aliyekuwa rais wakati mmoja aliahidi wananchi kwamba angeliwapa katiba mpya chini ya siku 100, na jambo ambalo halikuweza kufanya nini, kutimia.
Yaani
Kufanyika, naam.
Sasa ile ilikuwa tu ni kutia chuku ili wananchi wawe na mashamsham pamoja na matarajio makuu kwa hali ya mabadiliko mapya.
Na pia.
Alafu pia huhusisha mjadala. Wakati mwingine kabla ya uchaguzi wa urais, wanasiasa wale wawaniaji hushiriki gumzo, majadiliano ama mdahalo hasa katika runinga ili kuweza kuuza manifesto yao kwa wananchi. Kwa hivyo hali ya kupinga na kuunga pale, ile mjadala pia ni mojawapo ya sifa za sajili ya muktadha wa siasa. Kutozingatia sarufi. Kutozingatia sarufi jinsi tulivyotaja hapo kwamba yaliyondwele sipite kwa maana ya yaliyo na kadhalika. Alafu kauli katika sajili hiyo, kauli huzingatiwa kwa ishara ya kupigiwa makofi, shangwe, vigelegele ili kuonyesha kwamba kweli kauli ambayo mwanasiasa ameitaja imekubalika Na kuweza kusikika vizuri na wale ambao ni hadhira yake maalum.
Naam.
Alafu vile vile katika hali hiyo lugha ya matusi haswa kwa maadui.
Naam.
Kuna wakati fulani mmojawapo ya viongozi alisema kwamba aliweza kuwaambia wenzake kwamba hii Kenya si ya mama yako. Aliweza kutaja. Kwa hivyo hiyo ni lugha ya utusani, lugha tusani kwa wale maadui.
Matusi. Wapinzani.
Alafu huwa ni lugha ya heshima kwa wananchi kwa sababu wao ndio waajiri wakuu ambao huwaajiri wanasiasa. Hizo pamoja na hoja nyinginezo nyingi, mwanafunzi, itakuwa ni jambo zuri iwapo utazama zaidi, kisha utakapozuka uweze kuongezea hoja zingine ambazo zitakufaa. Naam.
Ingekuwa vyema zaidi, najua leo tumeangazia sajili mbili. Nitataka sana wakati ujao ama katika kipindi kijacho tuweze kuangazia sajili zaidi, maanake naona mwelekezi hapa anatuarifu kwamba muda wetu umeshatamatika, kipindi cha kwanza dakika 38. Lakini kabla tujatoweka, pengine kwa faida ya mtazamaji, kwa faida ya mwanafunzi ambaye anajiandaa kwa mtihani wa kitaifa, je, swali la sajili huelekezwa ama huletwa vipi?
Swali la sajili linaweza likatainiwa kwa njia mbili kuu. Njia moja, unaweza ukapewa kifungu na katika hicho kifungu pawe na dialojia ya watu wawili au watatu au zaidi wanaozungumza pale. Kisha katika ule uzungumzaji wao ukaambiwa utaje hiyo ni sajili ya wapi.
Naam.
Pili, ukaulizwa ueleze ama ufafanue sifa za sajili husika. Pale unaweza ukatainiwa kwa namna hiyo, ama ukaulizwa moja kwa moja, taja na ufafanue sajili ya kituo cha polisi ama sajili ya muktadha wa siasa.
Cha polisi. Naam.
Sasa naam.
Alafu vile vile kanikumbusha nilipokuwa shuleni, shule ya upili ya St. Matthews kama sijakosea. Kwa hivyo mwalimu wangu alinisihi mimi pamoja na wenzangu kwamba wakati tunataja sifa za sajili fulani ni vizuri kutumia mifano.
Naam.
Naam.
Mfano kama ni sajili ya hospitali ama ni sajili ya mahakamani ama ni sajili yoyote iwayo ile, ni vizuri uweze kutumia mifano alivyosema mwalimu.
Naam.
Wakati unaeleza sifa fulani, tia mfano. Naam.
Isimu jamii bado ni alama 10 ama 20?
Ni alama 10 bado.
Alama 10.
Naam.
Na mimi nakumbuka wakati wangu nilipoteza alama zote 10. Maanake mimi nilikuwa mwanafunzi bora ikija katika masuala ya Kiswahili kile bora. Ikija
Alafu jambo ambalo ni la ziada, japokuwa tunasema hamna ziada mbovu,
Kinaya kikubwa.
naam.
wanafunzi wengi hudhani kwamba ni isimu. La, ni isimu.
Ni
Isimu kwa maana ya sayansi ya lugha.
isimu.
Sasa isim hapa tunarejelea linguistics wanapotaja Uingereza. Kwa hivyo isim jamii ni social linguistics.
Naam. Linguistic.
Naam.
Safi. Kwa hivyo kama nadhani kama hatujafunga funga, kama kawaida ningependa kumtakia mwanangu kila laheri anapo
Mbona tulia tulia. Unajua wakati mwingi ukimbia mbele kidogo utakuwa unakosea. Manake hapo ndio nilikuwa nataka tumalizie.
Naam.
Basi shakuwa shida.
Mbona wakimbia mbele
Anajenga kibanda kwenye ardhi
Kwenye ardhi iso yangu.
bila idhini? Amefika hapa Bungoma, amtafuti gavana, ameanza ujenzi tu bila idhini.
Sawa, nisije nikapigwa bata.
Hata hivyo mtazamaji, dakika 41 baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, kama kawaida kipindi Dawati la Lugha. Kama kawaida, unaweza vile vile baadaye tunakupa nafasi ya kuweza kutupigia simu 07168732 39 na 22833 ukiwa na swali lolote la kuweza kuuliza kuhusiana na vipengee vyote ambavyo tunazungumzia hapa, mtazamaji, inakuwa ni fahari yetu kuweza kukuhudumia na kuweza kujibu swali lako. Najua mwalimu Wabwire anaweza kuimba na mimi hapa mtazamaji utapata nafasi ya kuona, lakini mimi naona na mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, manake yeye ndo mwenyekiti wa vyakula katika kampuni ya West Media Limited, alibana akasema kwamba pengine tukija nayo hapa itatamatika, lakini ndivyo hivyo. Anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
takriban mwaka mzima, mwalimu
Inaitwaje?
Mwaka mzima.
mmoja. Naam.
Naam.
Hata mimi wangu anakaribia mwaka mzima.
Kwangu mwanzo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ningependa mwimbie tu wimbo.
Naam.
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 Sasa okay, sawa.
Naam.
Si ati mnapenda tu. Alikuwa amezungumza, wacha tuzungumze isimu jamii.
Mimi nitamwimbia mwana wa Mwinza.
Alikuwa amezungumza, amejichocha. Wacha sasa tuzungumze isimu jamii, maanake tumekuwa katika masuala ya isimu jamii. Mwalimu, ulikuwa umejichocha sana kwamba wewe Unaweza imba.
Naam.
Mimi nitasema tu
Mwana aitwaje kaka?
Mirel.
Mirel. Siku yako ya kuzaliwa, siku yako ya kuzaliwa, siku yako ewe Mirel, siku yako ya
Siku yako ya kuzaliwa, siku yako ya
Kuzaliwa
kuzaliwa, furahia, shangilia, siku yako imewadia, furahia ewe Mirel, siku yako ya
kuzaliwa. Siku yako ya kuzaliwa.
ya kuzaliwa.
kuzaliwa.
Sikujua kama mwalimu anaweza imba, sikujua kama anaweza imba.
Kongole.
Hata hivyo, happy birthday Mirel, na vile najua mamake anatizama kwa hivi sasa,
Asante.
Naam, kweli.
najua amefurahia zaidi. Asante sana kwa keki ambayo sisi ndio tunakuwa kwanza kwa ila hata Mirel mwenyewe pengine Mirel baada ameanza kula.
Kuimenyamenya. Ah, jamani huyo ni ewa.
Huyo Mirel atakuwa mwanafunzi mzuri zaidi, haswa kama babake mchanganuzi wa Kiswahili.
Naam. Naam.
Japokuwa hasomi Mirel, Marel, lakini ana jina nzuri anaitwa Mirel.
Mm.
Naam, nashukuru kila la heri.
Hata hivyo mtazamaji, katika awamu ya pili bado tutakuwa tukiendelea kuyajadili mengi, kwa hivyo tulia papo hapo, tunakwenda mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tukizamia masuala mengine.